Jadu Jaki anakupa picha na hapa ni Azam Complex Chamazi. Hii leo tunafahamu kuna mchezo wa ligi kuu ya NBC ambapo mwenyeji kama kawaida ni Young Africans Sports Club anamwalika Ihefu Sports Club. Huu pengine ukawa ni mchezo wa kisasi kwa sababu mchezo uliotamatika Young Africans aliweza kupata kichapo mbele ya Ihefu, na hapa kuna shabiki mmoja wa Young Africans nizungumze naye kwa upande wake anategemea nini kuelekea hapo baadaye 12 jioni. Mambo vipi?
Safi bana.
Uko sawa sawa?
Niko vizuri.
Helmenti vipi sasa?
Yaani
Tugeuke hivi kwanza, alafu tuangalie pale kwenye kideo pale ili tuonekane. Mahelmenti vipi haya?
Yaani maelement nimekuja kumbeba Ihefu. Sababu anajifanya mbishi. Leo sasa nalipa kisasi na kumsugua gaga lote.
Sio kama umekuja umejilinda kwa sababu ndo kama mbabe hivi kwa.
Element yule anajifanya mgumu mimi.
Ndio maana kama unajilinda, watu sio wakivaa helmet wanajilinda wasipate ajali.
Nijilinde nini?
Sasa haya nini ama helmet?
Kumbeba yule nimtwishe.
Ah, unamtwisha.
Namtwisha yeye.
Yaani unajitwika wewe Ihefu.
Nambeba mazima mazima na Mimi naitwa Paulo Yanga.
Unaitwa nani kwanza? Umetokea maeneo gani?
Nimetoka Simiyu.
Umetoka Simiyu.
Unaona hapo hujasoma hapo?
Ah, Simiyu, Simiyu nini? Simiyu Camp.
Camp ina maana Camp la Yanga.
mpaka Dar es Salaam. Kumuona Yanga Afrika.
Nimekuja kumuona Yanga.
Niambie kwa upande wako unategemea nini cha baadaye hapo baadaye cha mno kutoka kwa Young Africans?
Bana, mimi kutoka kwa Young Africans sasa nimekuja kuokota pointi tatu muhimu ili kudhihirisha kwamba mimi nakabidhiwa kombe leo la ligi.
Nataka mapema mapema.
Mapema tu. Si umemwona mtani alivyovurunga? Alipigwa pale na wale wa jela jela.
Lakini sikaenda akapata matokeo pale Mkwakwani.
Kwani akipata nini yule bwana wewe? Mimi leo nachukua kombe leo.
Yaani unataka uanze kujitangazia mapema kwa Ihefu.
mapema
Lakini unamjua mwenyewe Ihefu. Ihefu unamfahamu vizuri.
Ah, namfahamu.
Hivi sasa Ihefu imeongeza wamba unaelewa kutoka Singida Fountain Gate.
Ana jeuri yule.
Kina Marouf Chekeo po pale.
Ah, hawana nini wale?
Kina Duke Abuya.
Mimi nina watu pale baba.
Unamjua Elvis Rupia kutoka Kenya.
Hata kama wangemleta nani? Hata kama wangemleta nani kwa kikosi nilicho nacho mimi. Kinaweza kile. Kinaweza.
Kinaweza. Maana mimi napata hofu tu kama kikosi kilichotoka kile cha mara ya kwanza umeweza kupoteza. Hawa wape walioongezeka itakuwaje?
Mimi kaka, usiogope. Mimi nakabidhiwa kombe leo.
Leo.
Kwa huyu Ihefu huyu. Yule mtani si uliona? Sina shida.
Hauna shida.
Sina shida.
Kilichotokea kule Ruangwa Lindi, mnapata matokeo mabao 3-0. Kuna baadhi ya nyota hawakuwepo. Unatamani hii leo wale ambao hawakuwepo wawe ndani ya mchezo huu ili muweze kupata matokeo zaidi ya yale ambayo mliyapata kule pengine?
Yaani kwa kikosi changu cha leo sina shaka nacho kwa sababu nina uhakika wa kupata matokeo. Bila wasiwasi. Bila wasiwasi.
Bila wasiwasi.
Bila wasiwasi.
Kwa mfano tujalie, tunajalia. Leo bwana Gamondi kaamka akasema bwana, nani umesema anaitwa?
Mimi naitwa Paulo Yanga.
Paulo. Gamondi akasema Paulo bwana mimi nipangie leo tuanze na nani? Maana wote si wazuri. Kila mmoja sana anafanya kazi kwa wakati wake. Leo tuanze na nani Paulo? Wewe ungeanza na nani kikosi chako mbele ya Ihefu?
Kwa kikosi cha ushindi wa leo lazima niweke no zile vitu pale muhimu.
Uweke nondo juu ya nondo.
Nakomelea misumari ile ile kumung'oa Ihefu.
Tuanze golini sasa.
Diarra.
Djigui Diarra.
Alafu hapo banka. Kuna Dickson Job. Kuna Twayao yule.
Yao Kouassi watu.
Kule Kibabage yule. Wakimbizwa wapelekwe. Katikati kuna Shua Boy.
Babu Kaju.
Wanasaidiana na yule Mdasili.
Wote umeweka Zanzibar.
Niweke pale vitu. Ili yani nichukue uhakika.
Ndio.
Uhakika.
Ndio.
Afu pale Aziz Ki mbele. Kuna Mzize. Kule sasa Mzingeli.
Maxi Mpia.
Mzingeli. Sasa unaona kuna nini hapo we?
Maana hapo huna ulichobakisha. Winga moja hujaweka. Winga moja.
Ya huku. Ya kuleta huku. Nataka na hiyo niongee. Tuiache, wataogopa Ihefu.
Wataogopa.
Wataogopa. Tufanye hivyo tu.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Ihefu? Maana wao wenyewe walipewa moyo jana wakaambiwa sisi tunakwenda kupiga kwenye mshono.
Wenyewe Ihefu waje wakamilishe, waangalie timu yao inavyokabidhi matokeo.
wanakuja kwa kujiamini leo.
Inshallah. Warudi nyumbani Wajipange na msimu ujao.
Warudi nyumbani. Bwana, shukrani sana.
Okay.
Mchezo mwema.
Asante asante.